Kuelekea mechi hii ya dabi, Yanga watakaokuwa wenyeji dhidi ya watani zao wa jadi Simba, ni mechi kali sana, lakini kati ya wale ambao wanatarajiwa kufanya mambo makubwa pindi wakipata nafasi ya kucheza, wale ambao wanatarajiwa kuleta athari katika mechi pindi wakipata nafasi ya kucheza, hakika Peodoh Pacome Zouzoua wa klabu itakayokuwa mwenyeji katika mechi hii ya Yanga, lakini pia Clatous Chota Chama, mchezaji nyota wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ikumbukwe Peodoh Pacome Zouzoua ni mchezaji wa kimataifa kutoka nchini Ivory Coast, ni kiungo ushambuliaji, wakati Clatous Chota Chama ni mchezaji wa kimataifa kutoka Zambia, naye ni kiungo wa ushambuliaji. Sasa juu ya ubora wao, viwango vyao, hilo litathibitika zaidi uwanjani, kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo wa wazi, kila mmoja ana namna yake ya kutoa maoni kulingana na vile anavyoona. Lakini kufikia sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara tunaweza tukapata picha juu ya michango ya wachezaji wote wawili katika timu zao. Ikumbukwe mpaka sasa Yanga wanaongoza katika ligi hiyo wakiwa na pointi 55 baada ya kucheza mechi 21. Simba wanashika nafasi ya tatu, wamecheza mechi 20, wana pointi 46. Simba wamefunga mabao 40, Yanga wamefunga mabao 52. Je, michango ya wachezaji wote wawili ikoje kwenye timu zao? Na sifa nyingine je? Mimi nitakupa baadhi ya sifa za wachezaji hawa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi kuu ya NBC kufikia sasa, ambapo kwa michezo hiyo niliyoitaja kwa kila timu. Peodoh Pacome Zouzoua yeye namweka huku kwa sababu ndio wa timu mwenyeji katika mechi hii, Pacome. Lakini huku nitamweka Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka, Triple C. Wakati Peodoh Pacome Zouzoua majina yake ya utani pamoja na Profesa. Yes, wanamuita profesa wa boli, profesa wa mpira. Sasa kwa kuanzia tu, Pacome yeye ni mchezaji ambaye ana umri. Tunaanza na umri. Umri wake kwa taarifa zilizopo ni miaka 26. Yes, ana miaka 26. Clatous Chota Chama hivi sasa umri wake kwa mujibu wa CAF, huu umri ni kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF katika kanzidata yao, Chama na miaka 32. Yes. Lakini urefu wa Peodoh Pacome Zouzoua yaelezwa kuwa ni futi 5 na inchi 10. Futi 5 na inchi 10. Tunasema futi 5 na inchi 10. Chama urefu wake yaelezwa kwamba ni urefu wa futi 5 na inchi 7. Yes. Lakini Pacome guu lake lenye nguvu zaidi, foot, mguu wake wenye nguvu zaidi ni wa kulia, mguu wa kulia. Yes, tunasema kulia. Kulia. Chama mguu wake wenye nguvu zaidi ni wa kulia pia. Kwa hiyo wote miguu yao yenye nguvu zaidi ni ya kulia. Lakini wote hucheza zaidi katika nafasi ya kiungo cha ushambuliaji, kwa maana kwamba Yanga chini ya mwalimu Miguel Gamondi pindi anapomtumia Peodoh Pacome Zouzoua humtumia katika ule utatu wa kiungo cha ushambuliaji, kwa sababu mwalimu Miguel Gamondi yeye mfumo wake mara nyingi huwa ni baada ya golikipa ni 4, walinzi wa 4, viungo ukabaji wawili, alafu kuna kuwa na viungo watatu wa ushambuliaji, kisha kuna mshambuliaji mmoja kinara. Simba wao pia kocha Abdelhak Benchikha hutumia mfumo huu, ndio baada ya golikipa ni 4-2-3-1, wakati mwingine hutumia mfumo wa 4-3-3 akiwa na mshambuliaji wa tatu kule juu. Katika mifumo yote Chama huwa katika utatu watatu kama viungo washambuliaji katika mfumo wa 4-2-3-1. Chama yeye hucheza zaidi kutokea kushoto kama inverted winger, yani winga ambaye anatokea upande ambao mguu wake wenye nguvu zaidi haupo huko. Anaonekana anatokea kushoto, lakini cheza yake mara nyingi huwa anaingia ndani. Halafu Peodoh Pacome Zouzoua yeye pia katika wale watatu huwa anaonekana kwenye makaratasi anatokea kushoto, lakini kwenye kucheza huwa hatabiriki, anatokea kulia, anatokea kati, kadi ya mwenendo wa mechi unavyokuwa. Na tabia hiyo pia anayo Chama katika kucheza kwao. Hapa nazungumzia positions, wote ni viungo wa ushambuliaji. Lakini mpaka sasa Yanga ikiwa imecheza mechi 21 games 21 Yanga wamecheza. Pacome yeye amecheza mechi 18. Sababu inafahamika, katika baadhi ya mechi miongoni mwa hizi mechi tatu amekuwa nje kwa sababu ya majeraha. Ikumbukwe miongoni mwa mechi alizozikosa ni baada ya mechi dhidi ya Azam ambapo Peodoh Pacome Zouzoua aliumia kama tunafuatilia vizuri. Sasa mwisho wa siku amekosa mechi tatu. Chama katika mechi 20 walizocheza Simba, Chama amecheza mechi 19. Kwa lugha nyingine amekosa mechi moja tu. Hapa unaona idadi ya mechi za Pacome anapokuwa fit 18 kati ya 21, amekosa hizo ambazo sio kwa sababu ya kiufundi kwamba mwalimu hakutaka kumtumia, bali ni kwa sababu ya utimamu wa kimwili.
Basi ni mchezaji muhimu sana. Yes, lakini Chama hivyo hivyo katika mechi 20 amecheza mechi 19. Unaweza ukaona wachezaji wote hao wawili ni muhimu kiasi gani katika vikosi vya timu zao pindi wakiwa fiti na mwalimu akaamua kuwatumia. Lakini katika mechi hizi Pacome amecheza, tunasema time, muda, amecheza kwa dakika alizocheza Pacome ni 1200, 1200. Chama katika mechi hizi 19 alizocheza amecheza kwa dakika 1463. Ni uthibitisho mwingine ni wachezaji wa namna gani huvuja jasho vya kutosha pindi wanapokuwa uwanjani. Ndio. Lakini sasa je, kwa maelezo mengine wako vipi juu ya karakta zao? Kwa kukumbushia tu, hizi sio takwimu, hizi kulingana na vile ambavyo kila mmoja huwaona uwanjani. Wote ni wazuri katika kupokea mipira ya kwanza, first touch wazuri, lakini wote ni wazuri katika matumizi ya akili kwenye kupiga chenga kuwaacha wapinzani. Peodoh Pacome Zouzoua hashindwi kuwapita wachezaji wawili watatu kwa dazzling skills zake, upigaji chenga, lakini vivyo hivyo kwa Clatous Chota Chama. Lakini pengine kwa sababu tu ya umri, miaka 32, miaka 26, huwa tunaona tofauti katika mbio. Pacome ni mzuri sana katika kukimbia na mpira. Chama ni mzuri sana katika kukimbia kiakili, kufikiri kabla hajapata mpira na kuacha wapinzani wake, kwa sababu eneo la kasi ndiyo Chama na kasi. Lakini kwa namna, kwa maoni yangu, jinsi anavyoonekana Pacome huwa anakimbia sana, na ndio maana hupatikana kulia, kushoto, kati, hurudi nyuma. Tofauti kubwa inatokana na hii swala age, naweza kusema hivyo, nishati. Pacome anaonekana kuwa na nishati zaidi. Lakini sifa nyingine, wote ni wazuri wanapokuwa wanalitazama lango la wapinzani kwa kutumia miguu yao ya kushoto, amini ya kulia. Wamekuwa wakipiga mashuti mengi huenda kulenga lango na kuwasumbua makipa upinzani. Lakini pia wote ni wazuri katika free kicks. Kuna nyakati wakipata nafasi wakipiga free kicks, kwa maana faulo, huwa wanazipiga kwa ufanisi sana. Sasa mpaka dakika hii, kwa dakika 1200 alizocheza Pacome, dakika 1463, nini kimetokea? Licha ya kwamba wao ni viungo wa ushambuliaji, mpaka sasa Pacome ameshapiga mashuti, tunasema shots, mashuti 30 Pacome ashapiga. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye huwa anafanya majaribio ya kutosha kuelekea kwa wapinzani, kwa sababu ukizingatia mechi 18 amepiga mashuti 30, ni wastani wa zaidi ya shuti moja kwa kila mechi. Chama yeye kwa mechi hizi 19 dakika 1463 ameshapiga mashuti 24. Kwa hiyo tunaweza tukaona wote wanapiga mashuti yanayozidi idadi ya mechi. Katika mashuti 30 aliyopiga Pacome, mashuti 30, mashuti yake 19 yamelenga lango. 19. Chama katika mashuti 24 aliyopiga mashuti 14 yamelenga lango. Hapa tunapata kitu kinaitwa shooting accuracy. Shooting accuracy. Shooting accuracy kwa maana ya usahihi wa kupiga mashuti ya kulenga lango. Shabaha iko vipi? Pacome mashuti 19 kati ya 30 yamelenga lango, utapata hapo shooting accuracy yake Pacome ni utachukua 19 chini utaweka 30 alafu utazidisha kwa 100. Hapa ukizidisha kwa usahihi utagundua shooting accuracy ya Pacome ni around asilimia 63 shooting accuracy. Chama katika mashuti 14 tutaweka 14 chini tutaweka 24 tutazidisha kwa 100, utaona hapa shooting accuracy, wastani wa kupiga mashuti ya kulenga lango ni around asilimia 58. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu huyu Pacome ni asilimia 63.3333 to infinity, around asilimia 63. Chama ni asilimia 58.333, around asilimia 58. Hii ni shooting accuracy. Je, baada ya kulenga lango nini kilitokea? Pacome kafunga mabao goals, mabao 7. Chama pia kafunga mabao 7. Lakini Pacome katoa assists, pass saidizi za mabao katoa 4. Chama katoa pass saidizi za mabao 5. Kwa hiyo mchango wa mabao kwa ujumla, Pacome mchango wake wa mabao kwa ujumla total, tunasema ni 7 aliyofunga mwenyewe, 4 aliyotoa pass saidizi za mabao, jumla ni mabao 11. Chama 7 amefunga mwenyewe, 5 ni pass saidizi za mabao, jumla ni mabao 12. Kwa hiyo mchango wa Pacome ni mabao 11, Chama ni mabao 12. Nadhani umeona utofauti. Lakini ikumbukwe Chama ametoa mchango huu baada ya kucheza kwa dakika 1463. Hapa utapata kitu kinaitwa MPG. MPG.
Yani minutes per goals ni ngapi? Utachukua Chama dakika 1463 gawanya kwa mabao 12 aliyochangia, kwa maana 7 aliyofunga, 5 assists, pasi saidizi za mabao, utakuta Chama mchango wake ni kila baada ya dakika 122 anasababisha bao moja. Yes, wastani wa kusababisha bao kila baada ya dakika 122. Lakini Pacome kwa sababu amecheza kwa dakika 1200, maana yake hiyo tunasema MPG, minutes per goals, itakuwa ni dakika 1200 gawanya kwa 11 utapata around dakika 109. Kwa hiyo Pacome kila baada ya dakika 109 anasababisha bao, ama kwa kufunga mwenyewe au kutoa pasi saidizi ya mabao. Sasa tuangalie katika mabao waliofunga na waliosababisha kwa kutoa pasi saidizi za mabao, michango yao kwenye timu zao iko vipi mpaka kufikia sasa, ambapo Yanga wamecheza mechi 21 kama nilivyoeleza, Simba wamecheza mechi 20. Iko hivi, Pacome kwa mabao yake aliyochangia ambao ni 7 aliyofunga mwenyewe, 4 pasi saidizi za mabao, kuchangia mabao 11, lakini Yanga kwa ujumla wake mpaka sasa wamefunga mabao 52. Mabao 52. Kwa sababu hiyo tukitaka kujua contributions, mchango wa Pacome wa mabao ndani ya Yanga kufikia sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ni asilimia ngapi? Tutachukua tu 11, tutazidisha kwa 100, tutapata hapa around asilimia 21. Huu ni mchango wa Peodoh Pacome Zouzoua kwa klabu yake ya Yanga kwenye eneo la kushambulia kwenye mabao. Lakini Chama, Clatous Chota Chama, klabu yake ya Simba mpaka sasa imefunga mabao 40. Yeye kama nilivyotoka kueleza amefunga mabao 7, ametoa assist 5. Kwa hiyo mchango wa Chama ni mabao 12. 12 katika mabao 40 ya Simba. Ukizidisha kwa 100 utapata asilimia hapa kuona ni namna gani influence yake katika upachikaji mabao ni ya kiwango gani kwa Simba. Utagundua 12 kwa 40, halafu uzidishe mara 100, hapa 4 1, hapa 4 3, utapata ni asilimia 30. Asilimia 30. Kwa hiyo mchango wa Chama kwa Simba kwenye upachikaji mabao ni mkubwa zaidi kwa asilimia 9 kulinganisha na mchango wa Pacome ndani ya Yanga. Nadhani inaeleweka vizuri kwa sababu asilimia 30 kwa asilimia 21. Hilo moja. Lakini la pili, je, ukiwapanga wafungaji ndani ya Yanga, Pacome anashika nafasi ya ngapi ili kuona anapokuwepo uwanjani na asipokuwepo Yanga itaathirika vipi? Kwanza asilimia ile 21 tumeshaisema, lakini kwa ufupi ndani ya Yanga top scorer ni Stephane Aziz Ki ambaye yeye ana mabao 14. Namba 2 ndani ya Yanga ni Maxi Mpia Nzengeli. Maxi yeye ana mabao 9. Namba 3 ni Mudathir Yahya Abbas. Mudathir Yahya Abbas ana mabao 8. Kwa hiyo wanne, namba 4 ndo unampata Pacome na mabao yake 7. Kwa hiyo ukiangalia wanaochangia kufunga mabao moja kwa moja ndani ya Yanga, nani anaongoza mpaka wa mwisho? Basi yeye Pacome anashika nafasi ya 4 kama mwenye mabao 7 ndani ya Yanga anashika nafasi ya 4. Lakini Clatous Chota Chama ndani ya Simba hivi sasa, baada ya kuondoka kwa striker wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati wa dirisha dogo, namaanisha Jean Baleke, aliondoka akiwa amefunga mabao 8. Hivi sasa kwa wachezaji waliopo anayeongoza ni Chama. Chama anashika nafasi ya kwanza akiwa na mabao 7. Yes, mabao 7, yeye ni namba 1. Lakini hayuko peke yake katika mabao haya 7, yupo na Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza naye unaweza kumweka katika namba 1, namba 2, ana mabao 7 kama Chama. Kwa hiyo ndani ya Simba wanaongoza kwa mabao kati ya waliopo baada ya Baleke kuondoka ni Chama pamoja na Ntibazonkiza Saido, wote wakiwa na mabao hayo 7. Kwa hiyo Chama hivi sasa ni top scorer katika Ligi Kuu Tanzania Bara ndani ya Simba akiwa na Saido, wakati Pacome ni namba 4 kwa ufungaji. Kuhusu assist, pasi saidizi za mabao, Pacome pasi zake saidizi za mabao ametoa 4, tumeshatoka kueleza. Lakini hizi pasi 4 za mabao alizozitoa ndani ya Yanga, yeye anashika nafasi ya ngapi? Namba 1 kwa kutoa pasi saidizi za mabao nyingi ndani ya Yanga ni Aziz Ki, tena ameshatoa 7. Anayefuatia pia anashika nafasi ya kwanza kama Aziz Ki. Huyu ni Kouassi Attohoula Yao, naye ana pasi saidizi za mabao 7. Anayefuatia ni Clement Mzize Walid. Mzize ameshatoa pasi saidizi za mabao 5. Halafu kutoka hapo ndipo unamkuta Pacome, yeye ametoa pasi saidizi za mabao 4. Anashika nafasi tunaweza kusema ya 4 ama Yes, ya nne ama ya tatu, kwa sababu hao wote wanashika nafasi ya kwanza, Aziz Ki na Yao Yao, nafasi ya pili Mzize pasi 5, alafu Pacome anashika nafasi ya tatu akiwa ametoa pasi saidizi za mabao 4. Chama ndani ya Simba wanaongoza kwa kutoa pasi saidizi za mabao nyingi kuliko wote. Namba 1 ni Chama. Yes, Chama. Chama ameshatoa pasi saidizi za mabao 5, ndo namba 1. Namba 2 na 3 wanaofuatia ni Kapombe pamoja na Shabalala, Mohamed Hussein Shabalala. Beki 3 Shabalala, beki 2 Kapombe. Wote wametoa pasi saidizi za mabao 3. Ndo anashika nafasi ya pili nyuma ya Chama. Kwa hiyo unaweza ukaona, na sio peke yao, pamoja na Kibu Dennis Prosper, sorry, na Kibu D naye ameshatoa pasi saidizi za mabao 3 kama ilivyo kwa Shabalala, kama ilivyo kwa Kapombe. Kwa hiyo ndani ya Simba kwa pasi saidizi za mabao kinara ni Chama. Pacome ndani ya Yanga kwa pasi saidizi za mabao yeye sio namba 1, sio namba 2, isipokuwa ni namba 3, kwa sababu namba 1 inashikwa na wawili, namba 2 inashikwa na mmoja ambaye ni Mzize, yeye anashika nafasi ya 3 kwa pasi zake saidizi za mabao 4. Nadhani nimejaribu kugusia mawili matatu kuhusiana na kile ambacho wachezaji hawa wameshakifanya kufikia sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba mechi 20, Yanga mechi 21. Je, itakuwa vipi katika mechi hii? Ni swala la kusubiri. Kubwa ni juu ya mashabiki Simba, Yanga kuwaombea vyema wachezaji hao wawili. Peodoh Pacome Zouzoua mgongoni namba 26, Clatous Chota Chama mgongoni namba 17, wawe fiti, timamu wa kimwili na kiakili ili wawashawishi walimu wao. Kocha Abdelhak Benchikha ampatie nafasi ya kucheza Clatous Chota Chama ili aendelee kufanya kile ambacho siku zote amekuwa akifanya katika kuipa mambo mazuri Simba. Lakini pia Peodoh Pacome Zouzoua amekosa mechi kadhaa hapa kwa sababu ya majeraha, basi awe fiti ili amshawishi mwalimu Miguel Gamondi ampange. Wakicheza wawili hawa, bila shaka burudani itaongezeka katika mechi hii ya dabi, sio ya kitoto, kwenye uwanja wa Mkapa. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.